Ngoja nikueleze kuhusiana na historia ya Bob Marley. Jina lake halisi anafahamika kama Robert Nesta Marley, ila jina lake maarufu watu hupenda kumuita Bob Marley. Ngoja niendelee kuelezea, ila usahau kusubscribe ili upate mengi yanayojiri ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix. Bob Marley amezaliwa tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 1945 katika vijiji vya Milele huko Jamaica. Baba yake Bob Marley alikuwa ni mzungu, lakini mama yake alikuwa ni Mjamaika. Historia ya maisha yake haina tofauti na wanamuziki wengine. Bob Marley alilelewa na mzazi mmoja tu ambaye ni mama yake, baada ya baba yake kufariki dunia wakati yeye akiwa na miaka 10 tu. Baba yake alikuwa nahodha wa meli, hivyo alifariki dunia akiwa safarini mwaka 1955 akiwa na miaka 60. Kifo hicho kilimfanya mama yake Bob Marley ahamishie makazi kwenye mji wa Kingston. Mwaka 1992 Bob Marley alirekodi nyimbo zake mbili za kwanza ambazo ni One Cup of Tea na Judge Not, lakini nyimbo hizo hazikukubalika sana. Mwaka 1964 na 65 walitoa vibao vingine vikali kama Simmer Down na Soul Rebel. Nyimbo hizo zilikonga nyoyo za Wajamaika wengi. Mwaka 1966 Bob Marley aliamua kuoa na mkewe akaenda kuishi pamoja na mama yake huko Kingston. Bob Marley, imani ya Kirastafari iliingia ndani yake na kuja na mtindo wa kufuga nywele uitwao dreadlock. Baada ya hapo, nyimbo nyingi ziliendelea kuachiwa ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana. Moja kati ya nyimbo hizo ni Africa Unite Zimbabwe, na huyo ndio alikuwa Bob Marley. Ilipofika tarehe 11 Mei mwaka 1981 alifariki dunia. Bob Marley, mfalme wa raga. Bob Marley, tutakukumbuka daima. Hiyo ilikuwa ni stori fupi kuhusiana na Bob Marley. Kupata mengi zaidi yanayojiri ndani ya Kaskazini Mix, bonyeza button iliyoandikwa neno subscribe hapo chini. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix.